The fact is that even if a police officer is sent today to come and arrest me and to take me, trust me, they would think twice to insist. If they continue giving unlawful orders, we are going to continue seeing defiance from the security agencies.
Happy Thursday watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Naam, watazamaji, mambo yanazidi kuharibika ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Hii serikali ya William Samoei Ruto, watazamaji wangu, inazidi kukumbana na upinzani, sio kutoka kwa vijana wa Gen Z, sio kutoka kwa viongozi wa upinzani, na sasa kuna kundi lengine la Wakenya tofauti, kundi la waasi ambao wamejihami, ambao wanajiita FBI, Fighting Brutality and Impunity. Hawa wamekuja kukabiliana na maofisa wa polisi ambao wamekuwa wakitumia nguvu zaidi wakati wanadili na waandamanaji, maofisa wa polisi ambao wamekuwa wakisababisha vifo, maofisa wa polisi ambao wamekuwa wakiwaua vijana wa Gen Z ndani ya maandamano. Na hili jambo la kutengenezwa kwa hili kundi la waasi ambalo limejihami alijamfurahisha William Samoei Ruto kabisa, kwa sababu tangu achukue uongozi, wa watazamaji wangu, haijawahi kufikia kiwango ya kwamba William Samoei Ruto ameanza kupingwa na Wakenya ambao wamejihami na bunduki. Unajua watazamaji wangu, yule tu ambaye anaruhusiwa kuwa na bunduki hapa nchini Kenya ni afisa wa polisi, kwa sababu yeye ndio analinda maisha ya mwananchi. Lakini sasa ili kundi lingine ambalo limejitokeza hadharani likiwa limebeba bunduki likisema ya kwamba wanatetea haki za Wakenya kutokana na ile dhuluma na mateso ambayo amekuwa ikiyapitia chini ya maofisa wa polisi, ni jambo ambalo watazamaji wangu limeleta maswali mengi miongoni mwa Wakenya na pia usalama wetu, kwa sababu watazamaji wangu, endapo serikali ya William Samoei Ruto itakubali mambo kama haya ya waasi ambao wamejihami, basi nchi ya Kenya itajipata kama nchi zingine ambazo ziko na waasi kama kule Kongo. Kule Kongo kumekuwa kukipiganwa kila wakati, waasi ambao wamekuwa wakisumbua serikali ya Kongo. Sasa hilo jambo watazamaji wangu haliwezi likatokea hapa nchini Kenya, kwa sababu wale ambao wametengeneza hichi kikosi wakiongozwa na Patrick Osoi ni Wakenya ambao sio wa kawaida, kwa sababu ni Wakenya ambao wamewahi kuiserve nchi ya Kenya kama maofisa wa polisi na wengine hata ni maofisa wa KDF. So unaona hawa ni watu ambao wako trained, ni watu ambao wanajua vile ambavyo wanafanya, ni watu ambao wanajua kudeal na bunduki, sio tu watu wa kawaida. Na ni jambo ambalo sasa William Samoei Ruto ama serikali ya Kenya Kwanza inastahili kuhakikisha kwamba imedeal nalo haraka iwezekanavyo kabla ya hiki kikosi akijazidi kuwa kikubwa, kwa sababu kwa sasa hivi ni watatu ambao wameanzisha FBI, Fighting Brutality and Impunity. Anayeongoza hiki kikundi ni Patrick Osoi. Huyu Patrick Osoi, watazamaji wangu, historia yake, yeye alikuwa mwanajeshi hapa nchini Kenya. Baada ya kutoka hapa nchini Kenya akaenda kule Marekani ambako alikuwa USA Army. Na sasa baada ya kutoka kule Marekani, watazamaji wangu, amerudi hapa nchini Kenya na kutafuta wale maofisa wengine wa polisi ambao wamekuwa wakipinga serikali ya William Samoei Ruto. Kuna Cop Shakuru. Huyu Cop Shakuru, watazamaji wangu, tunamjua vizuri kwa vile ambavyo yeye aliingia kwenye maandamano ya mwaka wa 2024 mwezi wa sita kupinga finance bill ya mwaka ule. Yeye amekuwa akipinga police brutality, amekuwa akipinga extrajudicial killings, amekuwa akipinga zile dhuluma na mateso ambazo vijana wa Gen Z wamekuwa wakizipitia chini ya maofisa wa polisi na kuipinga serikali ya Kenya Kwanza. Watazamaji wangu, yeye alijipata amefutwa kazi na ameachishwa kazi, na sasa amejiunga na huyu Patrick Osoi. Wao ndio wameanza hiki kikundi ama hii movement ambayo inajiita FBI, Fighting Brutality and Impunity. Kuna mwingine watatu ambaye ni Hiram Kimanthi, pia huyu naye alikuwa ex police. Hao wote nimekuelezea watazamaji wangu wamewahi kuwa kwenye vitengo vya usalama tofauti hapa nchini Kenya, kwa sababu kiongozi wao alikuwa KDF, akakuwa US Army, hao wengine wawili Cop Shakur na Hiram Kimanthi, na wao pia walikuwa waona polisi. Kwa hivyo hiki ni kikundi ambacho kimetengenezwa na watu ambao wametrainiwa na serikali, na ni baada Ya wao kupoteza kazi zao na kuiasi serikali ya William Samoei Ruto. Sasa baada ya kuanzisha ili vuguvugu la kutengeneza kikundi ambacho kitaanza kupinga serikali ya William Samoei Ruto, hayo National Police Service, watazamaji wangu, imeamua kuchukua hatua za haraka, kwa sababu hata haijachukua siku 3 ama siku 4 baada ya yule kiongozi wao yule Patrick Osoi kutangaza rasmi wao wametengeneza FBI Fighting Brutality and Impunity. Serikali imehakikisha kwamba imeanza kuwakamata mmoja baada ya mwingine, na tayari kuna wawili ambao wameshikwa. Kuna Patrick Osoi na kuna Cop Shakur. Hao tayari sasa hivi wapo kizuizini na leo ndio watakuwa wanafikishwa kule Kahawa Law Courts waweze kushtakiwa. Kitu cha kwanza kwa kumiliki zile vifaa ambavyo hawastahili kuvimiliki kabisa, zile bunduki ambazo wamekuwa nazo, kwa sababu ukimiliki bunduki kinyume na sheria, watazamaji wangu, basi wewe inakuwa ni gaidi, wewe inakuwa ni muasi, wewe inakuwa ni mtu ambaye serikali inakuona kama mhalifu. Na baada ya hawa wawili kukamatwa hapo jana, watazamaji wangu, DCI ama Directorate Criminal of Investigations waliweza kudhibitisha kwamba ni kweli wamewakamata hawa wawili, ambapo kuna Patrick Nyambaka Osoi na huyu mwingine ambaye ni Cop Shakur Jackson Kuria Kihara. Hawa wawili sasa hivi ndio wapo kizuizini wakisubiri kupelekwa kule mahakamani. Huyu mwingine watatu, watazamaji wangu, Hiram Kimathi, hatujui pia naye huenda akajipata amekamatwa na kupelekwa kizuizini na kushtakiwa, kwa sababu wote watatu ndio walihusika kutengeneza hii Fighting Brutality and Impunity. Detectives have arrested Patrick Nyambuka Osoi, a founding member of the Fighting Brutality and Impunity Movement, FBI, during a well-coordinated operation along Lang'ata Road. Osoi was today arraigned at Kahawa Law Courts, where he faced charges under the Prevention of Terrorism Act 2012 and for being in possession of a firearm, among other offenses. He is currently being held at Muthaiga Police Station pending a court ruling on custodial orders scheduled for tomorrow, July 31st, 2025. In a related development, Jackson Kuria Kihara, Cop Shakur, was also arrested in Kahawa West in connection with same offenses. At the time of arrest, he was found in possession of red beret bearing the FBI symbol. Kihara will be arraigned at Kahawa Law Courts tomorrow, July 31st, 2025. Huu ujumbe kutoka kwa DCI, watazamaji wangu, waliuchapisha pale kwenye ukurasa wao wa kijamii wa Facebook hapo jana usiku, na leo tarehe 31 Julai ndio hawa wawili watakuwa wanafikishwa mahakamani ili waweze kushtakiwa. Kwa hivyo watazamaji wangu, sasa hivi William Samoei Ruto ako na wasiwasi sana kuhusiana na hivi vikundi vya upinzani ambavyo vinazidi kujitokeza, kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa anatarajia kwamba kuna waasi ambao wamejihami wangeanza kupinga police brutality, extrajudicial killings na abductions hapa nchini Kenya. Hiyo sio kazi ya waasi, hiyo ni kazi ya serikali. Kwa hivyo wakati hawa waasi wanataka kupingana na serikali, inakuwa ni vigumu wao kukubalika kufanya vitendo kama hivyo hapa nchini Kenya. Na ndio maanake watazamaji wangu, mnaona serikali imechukua hatua ya haraka kukabiliana na hawa waasi ambao wanajaribu kuleta hali ya wasiwasi ama wanajaribu kuleta hali ya upingamizi ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Mnajua watazamaji wangu, amani ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu endapo hivi vikundi vitakubalika hapa nchini Kenya, tutaanza kushuhudia mchafuko hapa nchini Kenya. Hakutakuwa na amani, tutaanza kuwa kama nchi zingine ambazo hazina usalama kabisa. Kwa mfano jirani yetu hapa Somalia, ukienda pale Kongo, ni nchi ambazo zimekuwa na vikundi vya waasi, na ukiziangalia vile ambavyo uchumi umezorota, hakuna usalama, wanakimbilia nchi zingine mara kwa mara. Jambo kama hilo hatuwezi kulikubali hapa nchini Kenya, kwa sababu tangu independence nchi ya Kenya imekuwa nchi ya amani. Nchi ya Kenya haijawahi kuwa na rebels ambao wamejihami kupinga serikali ambayo iko mamlakani.
Lakini katika sasa uongozi wa William Samoei Ruto ndio vikundi kama hivyo vimeanza kujitokeza. Hata kama serikali ni mbaya, watazamaji wangu, kuna njia ya kuiondoa hiyo serikali, na njia pekee ni kusubiri kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027, wananchi warudi tena kwenye debe, wachague viongozi ambao wanataka. Lakini sasa hawa ex soldiers wanataka kuleta upingamizi wakiwa wamejihami, wanataka kukabiliana na maofisa ambao wanaleta fujo ama kutumia nguvu zaidi kwa waandamanaji. Ni jambo ambalo watazamaji wangu linastahili kukemewa kabisa. Nchi ya Kenya sisi tunataka amani, hata kama viongozi tuliwachagua na watufanyii kazi vile ambavyo tunataka. Mwaka wa 2027 uko karibu kufika na tutakuwa na nafasi nyingine ya kuchagua viongozi ambao tunawataka. Lakini sasa hivi vita ama mambo ambayo yanataka kutokea sasa hivi ni mambo ambayo yatatudhuru sisi kama wananchi ama kama Wakenya. Sijui maoni yenu ni gani nyinyi watazamaji wangu kuhusiana na ili kundi ambalo linaongozwa na Patrick Osoi, kundi la Rebels. Ili tunaweza kuliita kundi la Rebels ama kundi la waasi ambao sasa wanataka kutetea wananchi, ambao wanataka kupigana na polisi ambao wamekuwa wakisababisha maafa ama dhulma, mateso kwa waandamanaji ama kwa Wakenya wote kwa njia moja ama nyingine. Je, unaona ni jambo nzuri nchi ya Kenya kuanza kuwa na waasi kama hawa? Na waasi kama hawa je, watakuja kuikomboa nchi ya Kenya? Kwa sababu hata nchi zingine ambazo unaona ziko na waasi sasa hivi kama kule Kongo, walianzisha tu hivi, watu wachache tu ndio walijitokeza, alafu hilo kundi likakuwa kubwa mpaka likaanza kuwa tishio kwa serikali ambayo ipo uongozini. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section mtazamaji, na kabla sijatamatisha ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.